Kamata, leta mbele, kamata, leta mbele, kamata, leta mbele. Aliyezuia uchumi, aliyezuia biashara, kamata, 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 kamata. Utaona wengine wanataka kukimbia. Ukiona mtu anakimbia, mtu ameanguka chini, mtu anapiga kelele, mkamate, mlete. Kuna wengine wanataka kukimbia, wachawi wanataka kukimbiza watu kwenye ukumbi. Tunazuia mpango wa kichawi, hautafanikiwa juu yako. Kila mchawi aliyekukamata popote kwenye maisha yako, ninampelekea moto, nampelekea moto mchawi, nampelekea moto mchawi, akuachie, akuachie, akuachie kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Bwana ananiambia mpo watu mliowaza kujiua kwa sababu ya maisha magumu. Umevunjika moyo na maisha, umeyatafuta, umekwama. Wachawi wameharibu kila eneo kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu. Nitahesabu mara tatu. Mara ya tatu ita Yesu. Utakapomaliza kusema Yesu, utaona watu wanadondoka chini, wachawi wanakimbia. Jina la Yesu linaingia ndani yako. Nahesabu mara tatu. Mara ya tatu sema Yesu. Wote mliorogwa mtafunguliwa. Mliorogwa kwenye uchumi, mliorogwa kwenye familia, wachawi lazima warudi walikotoka wakafe. Moja, mbili, mara ya tatu uite kwa sauti kubwa Yesu. Moja, mbili, tatu.
Yesu!
Tatu. Kamata, kamata, kamata. Kamata hao watu, kamata hao watu, kamata wachawi, kamata wachawi walioharibu familia. Yule pale anakimbia, mkamate. Yule pale anakimbia, mkamate. Mlete, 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 mlete. Kamata, kamata, kamata. Kamata wachawi waliovuruga ndoa, waliovuruga uzazi, waliozuia familia, wamezuia biashara.
Yes. Kamata. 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 Kamata.
Kamata, kamata, kamata.
Kamata.
Lete mbele, wachawi wanakamata. Wachawi wanakamata.
Kamata.
Wachawi wanakamatwa.
Kamata.
Hakuna atakayetoroka hata mmoja.
Yes.
Wote wanakamatwa.
Wakamatwe.
Wote wanakamatwa.
Kamata.
Wote wanakamatwa.
Kamata.
Kamata mchawi, kamata mchawi.
Kamata.
Kamata mchawi, kamata mchawi.
Kamata.
Kwa jina la Yesu.
Kamata. Jesus.
Rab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 a. Rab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 a. Raboseketepo. Dabobobobobobobobo. Watendakazi, endeleeni kutembea. Kuna watu wanakutana na nyoka mara kwa mara kwenye maisha yako. Unakutana na nyoka mara nyingi, unakutana na nyoka, hujui hao nyoka wanatoka wapi. Ni nyoka wa kichawi. Yes. Ni nyoka wa kichawi.
Yes.
Kamata, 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 kamata mchawi. Unakutana na nyoka ukiwa unatembea, unakutana na nyoka kwenye kazi zako.
Yes.
Nyoka wengine wamewahi kutokea hata nyumbani kwako. Uliona nyoka, ulijua ni nyoka wa kawaida. Wachawi wa Shinyanga wanatumia nyoka. Ulidhani ni nyoka wa kawaida, huyo alikuwa ni pepo anaingia kwenye makazi yako.
Yes.
Ulikutana na nyoka shambani, ulikutana na nyoka kazini, umekutana na nyoka kwenye ndoto.
Kamata.
Sema Yesu.
Yesu.
Hao nyoka wanakamatwa. Hao nyoka wanakamatwa.
Hao nyoka wakamatwe.
Kamata leta, kamata leta, kamata leta.
Kamata. Kamata.
Yeah. Kamata leta. Kuna mijusi isiyo ya kawaida inatembea kwenye nyumba yako. Kuna panya wasio wa kawaida wanatembea kwenye nyumba yako. Kuna paka wasio wa kawaida wanatembelea nyumba yako. Kuna mbwa wasio wa kawaida wanatembelea nyumbani kwako. Wachawi wanatumia hao wanyama. Napeleka moto, moto kwa jina la Yesu.
Walikuja nyumbani kwako kwa sura ya paka, kwa sura ya nyoka, kwa sura ya mbwa, kwa sura ya watu usiowajua. Nakamata hao wachawi, nakamata hao wachawi, na waua hao wachawi, wafe wakiwa paka, wafe wakiwa mbwa, wafe, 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 wafe. Haleluya! Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante, umeniponya, umenikomboa.
Bwana Yesu, asante, umeniponya, umenikomboa.
Wachawi kuanzia leo wamepigwa, wamepigwa, wameachia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Wachawi kuanzia leo wamepigwa, wamepigwa, wameachia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Wachawi wote waliokuja kwenye maisha yangu kwa sura ya paka, ninawapiga.
Wachawi wote waliokuja kwenye maisha yangu kwa sura ya paka, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura ya nyoka, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura ya nyoka, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura ya panya, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura ya panya, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura za mijusi, ninawapiga.
Waliokuja kwa sura za mijusi, ninawapiga.
Waliokuja kama sisimizi, ninawapiga.
Waliokuja kama sisimizi, ninawapiga.
Kila mchawi aliyevaa sura ya kitu chochote akaingia kwenye maisha yangu, ninampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mchawi aliyevaa sura ya kitu chochote akaingia kwenye maisha yangu, ninampiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaona watu waliokuwa walemavu wanapata nguvu, wanatembea.
Prophesy, Major. Yes, Major.
Huyu baba alikuwa amepoza, anafanya zoezi la kutembea.
Yes. Yes, Daddy.
Kila mchawi aliyemkamata anamwachia.
Yes, Major. Yes, Major.
Ndoa yako ilikuwa haiko sawa, mchawi aliyetuma mafarakano leo amekamatwa, leo amepigwa, leo ameharibiwa.
Yes.
Piga kelele, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Kwa jina la Yesu, pokea uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Naomba wote mlioletwa mbele msimame. Wote mlioletwa mbele, wakati mnafunguliwa msimame, maana wakati huu ni wakati wachawi waliowatesa wanatakiwa kubeba magonjwa yenu. Inueni mikono juu wote, inueni mikono juu wote. Hallelujah. Bwana Yesu, asante kwa kibali unachonipa mtumwa wako. Asante kwa kibali unachonipa mtumishi wako. Watu wote hawa walikuwa wametupiwa uchawi na wameteswa kwa muda mrefu na mapepo, mapepo ya kupoza, mapepo ya kutozaa, mapepo ya kutoolewa, mapepo ya kutofanikiwa, yamepigwa katika jina la Yesu. Tangu sasa Bwana amewaponya, Bwana amewainua, Bwana amewabariki. Wagonjwa wote wainue mikono juu. Wagonjwa wote wainue mikono juu. Unaumwa popote kwenye mwili wako, inua mikono juu. Nataka nitamke uponyaji. Baba, waponye watu hawa wote. Baba amesikia, Baba amesikia, amenipa njia ya kukuponya. Inua mikono yako juu nikuponye. Inua mikono yako juu nikuponye, kama Bwana alivyonituma. Tangu sasa na kutamkia uponyaji mara saba na utakuwa umepona. Uponyaji mara moja, uponyaji mara mbili, uponyaji mara tatu, uponyaji mara nne, uponyaji mara tano, uponyaji mara sita, uponyaji mara saba.
Yes. Yes.
Umepona mara saba, umepona mara saba, umepona mara saba.
Yes, Major. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu sema nimepona mara saba, nimepona mara saba.
Nimepona mara saba. Nimepona mara saba.
Ugonjwa wangu umeondoka, umewaendea
Ugonjwa wangu umeondoka,
Leo msaidieni huyo, hawezi kutembea vizuri. Tangu leo Yesu ametua mzigo wa ugonjwa wako na amempa mchawi wako. Umepona, umepona, umepona katika jina la Yesu. Tayari, mlete na huyo huyo hapo, njoo naye, njoo nao wote. Binti yangu, tumbo lako halitakuwa msiba tena, umepona. Roho Mtakatifu ananiambia mchawi wako aliyekuletea mateso ya tumbo ili usiishi kwa furaha kwenye ndoa, amepigwa huyo mchawi. Umepona, umepona. Mlete na huyo aliyedondoka pale, mlete na yule aliyedondoka pale, mlete, msimamishe na huyo hapa, msimamishe huyo. Watendakazi mlioko mbele lazima muwe mnaenda na mimi. Sikiliza mama, Yesu amesikia kilio chako. Weka mkono tumboni mwanangu. Tazama, umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa. Roho Mtakatifu ananiambia kuna ndugu yako usiyemtarajia aliona wivu ukiwa mdogo na akatamka maneno mabaya, na wachawi wamekuwa wanakufuata kila sehemu unakoolewa, wanaharibu tumbo lako, wanaua uzao wako, wanaua maisha yako. Bwana ameniambia sasa umepona, unaenda kustawi, unaenda kufanikiwa, unaenda kutajirika. Laana imewarudia.
Yeah.
Jesus, nipe mkono binti yangu, una bahati sana.
Yes. Yes, Major. Major Provovo.
Nenda ukatajirike, hautadharaulika tena. Umepona wewe, imepona nyumba yako. Bwana amekupa kibali, hautakataliwa tena, na tumbo lako limepona. Ho! Nipo hapa natazama uwepo wake. Naona binti yangu, Yesu amesikia kilio chako. Mlete nimguse tumbo lake. Pokea kibali. Umefunguliwa na utawatunza ndugu zako. Pokea hicho kibali. Mlete nimguse huyu mtoto huyu, na kugusa ufahamu kurudie na upate neema ya kutembea. Na huyo pia hawezi kutembea. Njoo mwinue juu. Subiri kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya uwete, kupinda kwa miguu, na iondoa kwako. Natabiri uponyaji katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Thank you Jesus. Twende, Yesu ni mwema. Tembea mwanangu, Yesu amekuponya. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu
Yes.
Mpe Yesu makofi. Tembea mwanangu, Yesu amekuponya. Tazama, Yesu amekuponya. Twende, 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 tembea, tembea, tembea mwenyewe. Njoo, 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 njoo. Yesu.
Yes, Major. Yes, Major. Major Provovo, aka our daddy. Prophetic healing.
Twende mwanangu, Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Tembea, usiogope. Njoo, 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 njoo. Mpe Yesu makofi.
Yeah.
Mpe Yesu makofi.
Jesus.
Baba, Yesu amemponya mwanao. Mnajisikiaje?
Niko na amani sana, nimefurahi vibaya mno.
Umefurahi? Alizaliwa akiwa mlemavu
Alizaliwa tangu kuzaliwa, leo ndio kumwona katembea na.
tangu kuzaliwa.
Jesus.
Njoo, piga makofi. Baba, panda huko. Yes, twende, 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 twende.
Na umri wa miaka mingapi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Yesu amekuponya. Roho Mtakatifu ananiambia pia ibilisi amekamata kinywa chake, lakini Mungu atamfungua. Ila tumwache kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa, anatembea, anakwenda. Yesu amfungue, aanze kuongea na aende shuleni. Wangapi mko tayari?
Yeah! Yeah! Major Provovo, aka Our Daddy.
Sema mama. Sema mama. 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 Mtoto wako, tuambie tuone historia ya huyu mtoto.
Yaani yeye mwenyewe tangu alipozaliwa cha kwanza hakulia.
Hakulia.
Hakulia tangu alipotoka pale hospitali, hakufanya kitendo cha kulia.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo ikaanza zoezi la kukaa chini. Kama chanzo cha kutambaa nini, hakuwa anajiweza. Ukimweka chini kumkalisha anadondoka chini.
Kwa hiyo akawa tangu kuzaliwa hawezi kutembea wala kuongea.
Yakawa matatizo juu ya matatizo, hospitali, sehemu za waganga, namna gani.
Unajisikiaje leo mwanao anatembea na anaongea?
Najisikia amani sana baada ya kusikia matangazo redioni. Tangu leo nitakuwa na siku 3. Jana nikashindwa kufika hapa. Leo nimechukua uamuzi nikapiga batu kutumba kufika huko.
Hongera. Mchukue mwanao, Mungu ame Huyu mtoto baba, nisikilize, amepona na atakutunza.
Naam. Sawa sawa.
Huyu mtoto historia yake tumeiweka.
Amina.
Atasoma, atakuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Amina.
Na atakuwa mtumishi wa Mungu. Atakuwa ndio nguzo yako. Hongera kwa upendo. Wa baba wengi wakiona mtoto mlemavu na amevurugika wanawaachia wakina mama. Lakini huyu baba amebeba mwanaye. Tangu kuzaliwa hajawahi kutembea wala kuongea. Ametembea, anaongea, atakwenda shule, atafanya biashara, atamtunza baba yake. Pokea hicho kibali.
I receive that.
Hivi waimbaji wako wapi jamani?
Tupo baba.
Leta wimbo moja tumsifu Bwana. Wimbo moja wa sifa.
Vigelegele kwa Yesu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Sema Yesu. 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 Anaponya. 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 Yesu. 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 Anaponya. Anaponya.
Hawa na wenyewe hawatembei.
Jesus.
Yesu uliyenipa miguu, sikuzaliwa mlemavu. Mwinue mtoto huyu mdogo kabisa apate na yeye haki ya kutembea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama. Mama yake yuko wapi? Alipata ajali na yeye atembee. Basi mbebe ampakate na mfuata pale pale.
Oh yes.
Sawa. Ngoja, mimi wewe sikiliza maelekezo yangu. Umeelewa? Tende. Tende. Tembea. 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 Bwana Yesu akupe nguvu kama mimi. Tembea. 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 Hebu mvueni hizo ilizi kwanza, vitu mlivyomvalisha. Nenda kwa mama yake, kateni hivyo vitu vinazuia muujiza. Wewe mbebe mpeleke kwa mama na kuja pale. Fuata maelekezo ya nabii, si ndio jamani?
Ndio.
Usiwe mbishi, nabii akikuelekeza sharp unafanya. Sasa mtoto atembei, kumbe ana vitu. Kama una hilizi vua kabisa.
Umefunga funga vitu. Toa ili Mungu akupe kibali. Huyu naye atembee wala kuongea wala akai. Pole, mlaze hapo. Mlaze. Pole mwanangu. Alipigwa na degedege. Na huyo naye vile vile. Naye atembee. Wote hawa atembee. Tuna kesi nyingi hapa sana. Nini wewe? Mvueni. Naomba watumishi mmaki yule mama yuko wapi? Kwa jina la Yesu na kutamkia ufungulivu, miguu yako tiwe nguvu. Pole. Pokea ukombozi. Utatembea mwanangu. Anaongea. Yesu atakuponya, sawa? Haya, inuka sasa. Inuka utembee kama baba nabii. Simama. Twende. Twende. Ulemavu hauna nafasi. Haleluya. Amen. Twende. Mpeni Yesu makofi.
Yes.
Mpeni Yesu makofi. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu Kristo.
Yes.
Piga kelele kwa Yesu.
Anatembea.
Piga kelele kwa Yesu.
Anatembea. Anatembea.
Haleluya.
Amen.
Simama hivi. Inueni mikono juu wote. Nimsikilize Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto hawa. Umetutendea mambo ya ajabu sana leo, na kila mchawi anakwenda kukamatwa mahali alipojificha. Natamka wote wenye watoto walemavu, wape faraja ya kwamba watoto wao watatembea, wataongea na watakuwa na uzima katika jina la Yesu Kristo. Huyu bwana yeye hataki kushikiliwa, anataka kuondoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na ninyi, inua mikono juu. Twende. Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mkuu mno.
Bwana Yesu, wewe ni mkuu mno.
Tunaomba neema yako.
Tunaomba neema yako.
Haya matendo yako tunayoyashuhudia siku ya leo yafanyike kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu, tupate kibali na mafanikio kwa jina la Yesu.
Haya matendo yako tunayoshuhudia siku ya leo yafanyike kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo la maisha yetu, tupate kibali na mafanikio kwa jina la Yesu.
Upako wako utembee juu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Upako wako utembee juu yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Wagonjwa wote inueni mikono juu. Nawatamkia uzima mara saba, mpone mara saba, mpone kikamilifu, mpone mara saba katika jina la Yesu.
Yes. Yes, Major. Yes.
Kila ugonjwa, kila pepo, kila uharibifu uondoke kwenu, muwe na afya njema katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jesus.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sasa tunaingia awamu ya pili. Nataka nimwendee yule mama aliyepata ajali, yeye atembei na mwanaye alikuwa atembei, na nimesema wakate vile vidude walivyomfunga mtoto. Sawa jamani? Nataka niwape nafasi watu ambao mko hapa lakini mna maagano na waganga wa kienyeji. Kama una hilizi, una dawa yoyote, una nguvu yoyote unayoitegemea, uende kwenye kiti chako uombe toba kisirisiri moyoni kwamba Mungu, sitakwenda tena kwa waganga, naomba uniponye leo. Alafu tutaingia awamu ya pili ya uponyaji. Lakini wale wote waliokuwa mbele, wachukue na watoto mwende mkatubu kwanza mbele za Bwana, na tutawasaidia wote, mtapona. Mungu amenituma kwa ajili yenu. Naomba wale wote waliokuwa wamekuja mbele, wakati wa kufunguliwa tunapokamata wachawi wasirudi kule, na Wale waliopona magonjwa mbalimbali wakati wa uponyaji wabaki huku mbele kwa ajili ya ushuhuda. Nendeni kwanza mama, kaa kwenye kiti, naingia awamu ya pili. Kuna jambo Mungu anataka tulifanyie kazi. Ngoja nimfuate yule mama. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Niongozeni alipo yule mama. Niongozeni alipo yule mama. Yuko wapi? Yuko wapi? Haya, ndugu yako aliyekusaidia kukuletea mtoto yuko wapi? Njoo binti yangu. Pole, nilikupiga ili uelewe, lakini ni upendo. Hongera kwa upendo kwa ajili ya hii familia. Mungu aangalie maisha yako, akuponye, akupe baraka. Naomba jamani tuwape nafasi watu wanaopiga picha. Hongera mama, nitakusaidia Mungu atakaponiongoza. Asante kwa upendo wako. Huyu ni mjukuu wa mwanao. Pole, mmemtoa kile mlichomfunga, kiko wapi? Mmekitupa, kilete. Mama, huu mguu ulipata ajali? Naam?
Nilipata ajali.
Ya gari au ya nini?
Nilikuwa nimepanda bodaboda tukagongwa na fuso.
Oh, pole. Ni miaka mingapi sasa?
Toka mwezi wa 10.
Mchukue mtoto.
Nilivunjika mguu, ulisagika na mkono na hapa.
Unasema
Nilivunjika mguu, mfupa ulisagika ila na mkono ulivunjika hapa na hiki kilichomoka.
una miaka mingapi toka huko chini? Naona mkono umepinda, mguu umepinda, shingo umepinda.
Toka mwezi wa 10 tarehe 21 mwaka jana.
Unaamini Bwana Yesu anaweza akakutengenezea mifupa mipya na akakuponya?
Naamini.
Baba yangu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa kibali unachonipa. Naunga tena mifupa hii kama ulivyonituma.
Amen.
Mama huyu ambaye ameshindwa kutembea hata shindwa tena. In Jesus. Mungu anazuia nisikuguse. Namuuliza anataka nifanye nini juu yako. Ananiambia nikupe neno na ulishike ninalokuambia. Neno hili linasema nifuate.
Amina.
Utakapoamua kwamba namfuata nabii, nguvu ya Mungu itaingia, itatengeneza shingo, mikono, mguu, utapata wepesi, utatembea, mifupa iliyosagika itaungana tena.
Amen.
Hilo ndio neno Mungu amesema nikupe. Nitaka nikuguse, ameniambia mwambie akufuate. Basi nifuate. Twende. Peni Yesu makofi kwa ajili ya mama. Tembea. Tembea. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. Pokea nguvu. In Jesus mighty name. Kwa jina la Yesu Kristo. Twende, njoo ukae na mama hapo. Tembea. Peni Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Peni Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Huyo hapo anatembea. Sema Yesu, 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 Yesu.
Yesu, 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 Yesu anatembea, ndio huyo, my God.
Yes. Njoo, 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 njoo. Kalia kiti changu pale. Msaidieni akae kwenye kiti changu. Hongera sana. Toa meza sasa hiyo mbele. Akalie kiti nilichokuwa nimeketi. Yesu amefanya muujiza, mama huyo anatembea, ndio kalia hicho kweli? Ndio hicho. Kaa. Lakini mimi nauona uponyaji pale. Kalia kile pale. Asante sana. Mpeni Yesu makofi. Mpe Yesu makofi kwa uponyaji.
Nabii, mtu wa Mungu nabii.
Ndio.
Hospitalini kupima, kwanza tumbo lake linaanza kujaa, lakini alipoenda kupima zaidi ya hospitali mbili akaambiwa ana uvimbe, akapewa dawa na akahudumiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aliporudi wakamwambia uvimbe umeisha, lakini cha kushangaza tumbo likaendelea kujaa.
Ndio.
Amejaribu kupima ila haoni ugonjwa, ila leo ulipokuwa ukiombea wagonjwa alishangaa ameanguka, yuko hapa mbele, ndiye anasema kumbe nilirogwa.
Oh my God. Pole mama.
Asante.
Ulivimba tumbo.
Nilipojifungua mtoto wangu wa pili, tumbo lilikuwa limeendelea kujaa taratibu. Mtoto alipofikisha miezi 5, nikaenda kupima hapa government Kahama.
Naomba utulivu jamani wakati huu.
Wenyewe wakawa wanabashiri, wakawa wanasema mara tunaona mtoto, mara tunaona uvimbe. Nikawa nimeenda kupima Katoro. Huko Katoro akaniambia kwamba nina uvimbe. Nikatumia dawa ya uvimbe alionipatia ndani ya miezi 2. Nimekuja kwenda nikakuta uvimbe umeisha, lakini tumbo inazidi kuongezeka.
Lakini leo baada ya maombi umejikuta umedondoka na umeletwa mbele hapa wakati tunakamata wachawi.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi mchawi wako amepigwa mama. Baada ya hapo sasa hali ya tumbo lako ikoje ukilinganisha na mwanzo?
Yaani sasa hivi nimekuwa na amani na naamini ninapona. Yaani naamini, yaani ninavyojiona, najiona nimeshapona kabisa.
Unaona tumbo jepesi?
Ndiyo.
Basi umeshapona, na kesho uje tukuangalie tena. Hongera mwanangu.
Baba Nabii, kuna muujiza mwingine hapa.
Naam. Ndio.
Huyu baba anasema wakati ulikuwa ukiomba kwa habari ya nyoka, anasema nyumbani kwake na kwenye biashara yake kumekuwa na nyoka wanaenda kama huko kwenye uwanja wa mpira.
Ndio.
Yaani nyumbani na kwenye biashara uligeuka kama uwanja wa mpira, nyoka kila mahali. Ulipokuwa unaomba kwa habari ya nyoka, anasema alishangaa kuna nguvu imemvaa ghafla, akadondoka akajikuta yuko huko mbele. Mwenyewe anathibitisha.
Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amina.
Ni kweli wakati niko kwenye biashara nilikuwa nakutana na changamoto ya nyoka nyumbani kwangu na kwenye biashara zangu.
Ndio.
Yaani kila baada ya siku mbili tatu nyoka watano, mmoja kisimani, mwingine mlangoni, mwingine jikoni, mwingine uani, mpaka nikawa na shida kuelewa changamoto hiyo ni nini. Nikawa najua tu ni hali ya kawaida, kwa sababu kwenye joto wakati mwingine nyoka wanaenda kutafuta maji. Nikawa najua labda wanatafuta maji, kumbe sikuelewa kama ni uchawi.
Lakini walikuwa ni nyoka wengi.
Ni nyoka wengi, mpaka familia yangu wakawa wanajiuliza hiki kitendo ni kitendo gani, mbona hatuelewi?
Na leo nilipokuwa natabiri nyoka wanaotembelea nyumbani, umejikuta umedondoka pia.
Nimejikuta nimedondoka. Ndio.
Basi umeshinda.
Amen.
Utajiri wako utarudi mara 7. Hongera. Wale ni wachawi. Karibu.
Baba Nabii, haijaishia hapo tu.
Ndio.
Huyu dada pia naye anasema alikuwa na matatizo ya kifua kwa muda mrefu sana, lakini leo baada ya kukanyaga tu hapa na baada ya maombi na maombezi, anasema mpaka sasa kifua chake kimepona, sikii maumivu tena, yuko safi kabisa na apumua vizuri.
Karibu dada.
Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Pole mwanangu. Yesu.
Mimi kwa kweli nilikuwa nasumbuliwa na kifua, yaani hata kama nikiambiwa kitu chochote moyo unauma sana tena sana, hata natamani kwamba nifanyeje ili moyo wangu ufunguke tu, lakini hapa nilivyoomba tu Baba alivyosema kwamba wachawi wapigwe, na kweli moyo wangu umefunguka, na mpaka sasa hivi haumi na
Haumi tena moyo.
haumi tena. Ila zamani nikiambiwa kitu chochote, yani unajaa hapa, yani nataka nifanyeje ili moyo wangu ukae tu na amani, ila sasa hivi ni amani kabisa.
Yesu amekuponya mama.
Amina, amina.
Nenda ukatawale. Jamani, hawa wote wamepona na tunaingia awamu ya pili ya uponyaji. Kwa hiyo kama bado hujapona, tulia hapo kwanza, subiri tumalize, tuingie awamu ya ngapi? Ya pili.
Mtu wa Mungu nabii, tumalizie ushuhuda.
Ndio.
Huyu mama anasema yeye amekuja, lakini anasema shida yake kubwa akishika pesa sijui zimeishia wapi.
Ndio.
Lakini ulipoanza kuomba ukasema hivi kwamba wale wanaoiba pesa ninawakamata, amesikia mikono yake inakuwa mizito. Kuanzia hapo hajui kinachoendelea, amejikuta yuko hapa.
Wachawi wamepigwa mwanangu. Nenda ukashike pesa. Pole sana, hautalia tena.
Nenda ukafanikiwe.
Baba Nabii, mbele yako hapa kuna dada amesimama na anathibitisha kwamba jana alikuwepo siku ya jana kwenye siku ya kwanza ya kongamano letu jana, na ukatangaza kwamba leo wachawi lazima wapigwe.
Ndio. Ndio.
Na aliporudi nyumbani anasema kuna mtu wake wa karibu kabisa ambaye wana kabisa leo akamletea chakula, na alipomletea chakula akawa anakula kile chakula, lakini alipofika mwisho wa chakula akakuta kuna kitu kiko kwenye chakula na ameweza kuja nacho, amekikuta ameletewa kikiwa ndani ya chakula kimefungwa namna hii, na ushahidi ni huu, ameleta hichi, amekikuta kwenye chakula.
Wachawi wamekamatwa.
Wamekamatwa. Yeah!
Fungua, fungua.
Fungua tuone.
Hebu my God. Hebu nisimulie tuone ilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jana nimekuja hapa nikiwa sina shida yoyote, lakini mlipoanza kwamba wachawi wote wapigwe, nikadondoka. Nilipodondoka nikaletwa mbele, nikaomba, nikamaliza, nikaenda. Sasa leo muda wa saa 8 mtu wangu wa karibu sana kaniletea chakula muda ya saa 8 hivi. Chakula hicho roho ikagoma kukila, ikabidi nipelekee mbwa kule nyumbani. Nikaanza kutoa kidogo kidogo, nilivyotoa, nilivyofikia mwishoni ndio
Ukakuta hiki kifaa kiko pale.
kwa chini ya
Naomba kamera ione hapa. Hapa kuna kamba. Hii ni kamba nadhani, na imefungwa na kuna na fundo na kuna gamba la nini hilo la mti au ni nini? Oh, kweli. Basi mama, mtego umeharibiwa. Na nilipokuombea umejikuta umefunguliwa. Hautakufa, utaishi. Chukueni hivyo vifaa. Chukueni hivyo vifaa, vitachoma moto.
Mtu wa Mungu nabii, hapa kuna muujiza wa kupita kawaida.
Ndio. Ndio.
Huyu mama anasema ameolewa na wanaume wanne na kila mwanaume anamwacha bila sababu, lakini huyu wanne ana mimba yake ile tunavyoongea hapa, ana wiki 2 amemwacha. Lakini pamoja naye alikuwa anasumbuliwa na kichwa na tumbo, ila anasema hivi maumivu ya kichwa iliyokuja nayo hayapo na tumbo tena hasikii maumivu, kwa anaamini kwa nguvu hii kwamba kwa mume wake tena atarudi nayo wanne.
Yaani hapo ni mjamzito na huyo mwanaume amekimbia.
Ni mjamzito, amekimbia wanne, watatu walishaenda, wanne tena ameenda.
Na muulize kama anataka huyo mwanaume wa nne arudi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kabisa tangu niolewa na wanaume watatu na huyu wa nne, mimi sitamani tena kupata mwanaume wa tano. Mungu tu anirudishie huyu mwenye mimba nikajenge naye. Watu wanakaa wananidharau, watu wanakaa wanamwambia jamani, huyo sio mwanamke wa kujenga naye. Mimi kabisa naamini kwamba Mungu anaweza kubadilisha yale maneno yao, wakanitetea vizuri saa hivi.
Pole binti yangu.
Asante. Na nikifanya biashara yoyote haisongi mbele, hela nikipata sijui najiuliza hivi nimedondosha hela, sijui nimefanyaje, sijui ni hatari.
Pole binti yangu. Huyo mwanaume anaitwa nani?
Asante. Anaitwa Isa.
Isa. Unampenda sana?
Nampenda kwa sababu nina mimba yake.
Yeah! Mecha Mecha aka au Adadi Prophet Joshua.
Mimi nataka nijue unampenda. Wewe unasema kwa sababu una mimba. Usingekuwa na mimba yake usingempenda.
Hamna, nampenda hata nikiwa
Haya, mchawi aliyekuloga wewe ndiye aliyeharibu ndoa zote hizo. Lakini kwa sababu uchawi umeondoka, Sio mume wako unayempenda sana anarudi leo kwako, uko tayari arudi leo au kesho?
Niko tayari, lakini yuko mbali, yuko Mluzagamba.
Ngoja niwahadisie kisa kimoja. Ngoja niwape kisa kimoja. Kuna mama mmoja kule Morogoro aliniambia mume wake amemwacha kwa miaka 7. Tena bahati nzuri leo nimebahatika kukumbuka ushuhuda nikiwa wapi? Shinyanga. Tuko Morogoro, akasema mume wangu aliniacha miaka 7. Nikasema nataka ujue leo anarudi nyumbani, na tukimaliza ibada unamkuta wapi? Akasema haiwezekani, yuko Shinyanga kwa miaka mingapi? Nikasema Mungu hashindwi. Mimi Mungu amenionyesha utamkuta wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kama yuko Shinyanga, Mungu hashindwi. Hakuamini, lakini nikamwamuru arudi nyumbani. Alikuwa ameondoka na funguo. Anafika nyumbani nusu saa kutoka ukumbini. Anafika nyumbani alimkuta mumewe anasubiri mlangoni afungue mlango aingie. Alimuuliza, mume wangu ni wewe? Akasema ni mimi. Alidhani labda mzimu. Akamuuliza, umetoka Shinyanga leo? Akasema sijawahi kwenda Shinyanga. Nilimuuliza yule mama, sasa unaishije miaka 7 na watoto? Akasema shoga yangu, rafiki yangu mpendwa, ndiye naye mshukuru Mungu, waga ananiletea unga, siku zingine maharage, ndio nalea watoto karibu kila mwezi kwa miaka yote. Ndio. Akasema basi una rafiki mzuri. Akamuuliza mumewe, umeniacha miaka yote, kumbe huko Shinyanga? Akasema nilikuwa kwa shoga yako, yale maharage nilikuwa namtuma yeye akuletee. Sasa wewe nakuuliza, unataka mume wako arudi leo au asirudi?
Nataka arudi.
Jibu swali, unataka arudi leo au asirudi?
Arudi leo.
Yeah. Analia. Sema, amesema anaitwa Isa.
Anaitwa Isa.
Sema Isa, njoo,
Isa, njoo.
nina mimba yako huku, usikimbie majukumu, mimi ni mkeo hadi kufa.
Nina mimba yako. Usikimbie majukumu. Mimi ni mke wa Atiku.
Kwa jina la Yesu. Pepo la kichawi, mwachie huyu binti, achie maisha yako. In Jesus mighty. Tayari Mungu amekufungua. Nenda nyumbani, utamkuta mume wako anarudi. Kabla mkutano huu haujaisha, huyu mama atatoa ushuhuda mume wake amerejea nyumbani. Na namba yake ya simu unayo?
Ninayo hiyo.
Mpigi, unayo? Nenda kule nje mpigie sasa hivi, mwambie I love you, alafu atakwambia kachukue simu.
Meja, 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 meja.
Chukua simu. Huna simu, huna simu. Lakini namba yake unayo.
Nina namba ya jirani.
Una namba ya jirani. Sijamuelewa tena jamani. Yaani unaenda kwa jirani ndo unampigia, au yeye kule unampigia jirani ndo ana.
Nampigia jirani kule. Labda akiwa karibu anaweza kamnania akampa simu.
Aha. Sasa wakati mimi naendelea kuhubiri, mtafute jirani, mwambie Isa yuko karibu. Kama yuko karibu, mwambie Isa, nimekumisi, unarudi lini?
Ndio.
Atakwambia maneno mazuri na utajua ndoa yako imerudi na hutaachwa tena, kwa sababu mchawi wako amekufa.
Amen.
Amen. Nabii, nabii, hapa kuna maajabu. Nabii, nabii, hapa kuna maajabu.
Ndio.
Huyu mama anasema alikuwa na uvimbe miaka 2.
Ndio.
Na alipima kweli vyeti vikasema ana uvimbe na kaanza tiba. Lakini amekuja na uvimbe leo alipoingia, lakini ulipoanza kuomba anashangaa, anajaribu kuutafuta, ananiambia si usikii. Sasa mimi namuuliza mimi siujui.
Pole binti yangu.
Amina.
Ulikuwa na uvimbe tumboni au wapi?
Nilikuwa na uvimbe tumboni, nilikuwa na uvimbe, nilikuwa yani nikibeba mimba zinatoka, nikibeba mimba zinatoka.
Ukiwa pale nimekutabilia kwamba kuna kitu tumboni mwako kinaharibu uzao wako, na Mungu ameliponya tumbo lako na ameponya ndoa yako.
Amina.
Yalikuwa ni ya kweli yote niliyotabiri.
Kweli kweli.
Yote. Ndio maana ulikuwa unalia sana. Sasa hapo unakagua uvimbe haupo.
Haupo,
Bonyeza tena. Haupo.
haupo.
Nenda ukazae.
Baba Nabii, kuna muujiza mwingine hapa.
Ndio. Ndio.
Huyu mama anasema ya kwamba alikuwa na shida ya kuona, haoni mbali.
Ndio.
Lakini baada si tu kuona, anasema nyumbani kwake kulikuwa na panya kama wapangaji wengine. Yaani kwenye nyumba yake ni kama panya nao wamepangisha. Na lakini pia anasema alikuwa na maumivu kwenye mwili wake kwa muda mrefu sana. Lakini anasema baada ya maombi amepona na kuona anaona mbali. Lakini juu ya hayo ameomba pia kwa sababu kwa kuumwa mume wake alimkimbia. Kwa kuwa ameponea kwa Nabii Joshua, amesema anaomba umuombee, sio yule arudi, aje mpya kwa sababu alimkimbia kwa sababu ya ugonjwa.
Kuna kesi za ajabu leo. Mama, umepona na macho yako yanaona?
Nime baba. Yanaona mbali.
Mimi unaniona?
Ninakuona.
Nafanya nini?
Unanitikisia mkono hivi.
Kwa hiyo alikimbia kwa sababu huoni.
Alikimbia kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa kuparalaizi.
Na baada ya maombi unajisikia vizuri sasa.
Nimejisikia vizuri.
Kimbia tuone kama unaweza ukakimbia.
Meja, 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 meja. Do something, daddy.
Haya. Mama anasema aliparalyze na ilimpelekea hawezi kuona vema. Na ukiwa unakuja hapa bado ulikuwa na shida ya mwili.
Yaani miguu yangu ilikuwa mzito na kiuno hiki.
Ulikuwa unashindwa kutembea vizuri.
Nilikuwa natembea nafanya hivi.
Ulikuwa unafanya hivi.
Wangu huu ulikuwa bado kabisa.
Baada ya upako wa kinabii, miguu ni mepesi kama kawaida.
Yaani ni mepesi kabisa.
Mepesi kabisa. Ndio maana unataka mtu mpya. Nifukuze, ukinikamata utampata. Huyu si alikuwa amepoza? Si alikuwa hawezi kutembea? Si alikuwa anafanya hivi? Sasa anataka mtu mpya, si ndio?
Ndio.
Kama anataka mtu mpya akimbie. 1, 2. Asubi, unanifukuza mimi. Ukifanikiwa kunikamata utampata. Usipofanikiwa kunikamata hadi nishike ile nguzo, subiri huyo shetani wako arudi. 1, 2, 3.
Mtu wa Mungu nabii.
Ngoja kwanza, huyu mama ana ushuhuda mkubwa sana. Mama, umenikamata.
Baba.
Basi Mungu akutendee kama ulivyoomba. Utafanikiwa kwa sababu yeye ndiye anayetoa, atakupa. Hongera sana. Oh my God. Alikuwa amepoza lakini anakimbia jamani. Anasema nilikuwa natembea hivi. Ha? Nabii Yesu ni mkuu. Kama kuna mwanaume amekukimbia kwa sababu ya hali ngumu, natamka upako huko aliko, aanze kukimbia, amebeba suruali mkononi, anarudi.
Yes.
Ya tumbo, lakini kila kibeba mimba inatoka, na alishatoa mimba tatu na zimesababisha mume wake anamwambia sasa wewe nitakaa na wewe mpaka lini? Kila mimba inatoka, una haja gani kwangu? Lakini anaamini kwa nguvu ya Mungu aliyoikuta hapa kwamba haitatoka tena mimba.
Na yeye amedondoka kule wakati tunakamata mchawi.
Vibaya mno.
Meja, meja, meja.
Njoo mama, nenda ukazae. Mchawi wako amedondoka, umemwacha mavumbini, nenda ukafanikiwe.
Lakini pia mtu wa Mungu, huyu mama yeye anasema hivi, uliposema kwamba kamata wachawi, hilo neno tu ikaanza shida kwake.
Ndio.
Amesikia anabadilika mwili wote, hajui kinachoendelea. Amejikuta hapa mbele kuna chale kama mtu amemchapa fimbo kwenye mguu wake, mpaka alama ziko hapa kwenye mguu.
Aha. Kwenye mguu. Yaani
Uliposema tu kamata wachawi, ndio shida zikaanzia hapa.
jamani, hapa kuna chale mpya na ni chale ndefu sana, sana kama bangili kwenye mguu, 1, 2, 3. Wachawi watapata shida sana. Unajua kilichotokea kwa huyu binti katika ulimwengu wa roho, hilo ni jambo la rohoni mwanangu. Wachawi wameshaondoka ndani yako. Sasa kwa kuwa ulikuwa na uchawi mkubwa sana na ulikuwa na maagano juu yako, mlango wao wa kutokea umekuwa ni hizo chale, kwa sababu waliingia kwa njia ya chale, wametoka kwa njia ya chale. Piga kelele, sema amen.
Baba Nabii, kuna mshuhuda mwingine hapa.
Ndio.
Huyu dada anasema kila usiku unapofika kuna popo anaenda kwenye nyumba yake mahali anapoishi, na yule popo anapotokea ule usiku kifua kinambana sana, anaanza kuteseka na maumivu ya kifua. Lakini anasema baada ya kukanyaga hapa na baada ya maombezi uliyomwombea siku ya leo, anasema mpaka sasa hivi hasikii maumivu ya kifua tena, anasikia yuko safi na amepona kabisa.
Pole. Huyo popo huwa anakuja kila siku au kila baada ya muda fulani? Kila siku. Leo unaporudi nyumbani utamkuta huyo popo amekufa. Mchawi aliyekuja kama mjusi utakuta amekufa akiwa mjusi. Na akifa huyo popo, kuna mchawi atazikwa sehemu. Kwa hiyo ondoa hofu, hautaumwa kifua tena, mchawi wako ameanguka. Haleluya!
Amen.
Tunaendelea na zoezi, ila mko wengi. Nyewe wote si mnashuhuda nyinyi? Mko wengi kweli kweli. Simameni tuone. Simameni. Wachawi waliokuwa wamewatesa wameanguka. Njoni kwangu, nishike mkono wa ulinzi. Pokea ulinzi, pokea ulinzi. Alafu naenda unaketi. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi. Kesho mtapewa nafasi zaidi ya kutoa ushuhuda. Pokea ulinzi. Mtatuambia juu ya yale ambayo Mungu amewatendea. Pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea ulinzi. Naona muda wetu umekwenda, tutawapa nafasi kesho ya ushuhuda zaidi. Shika tu mkono wangu mara moja tu unaachia. Mnakuja wote jamani. Ha? Ha?
Mume wangu nikisha, naomba mnisaidie yule pale.
Yuko hapa? Kakae naye karibu kwa sababu unakuja awamu ya pili. Pole mamangu. Wengine hamjashuhudia.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe ulipona jana. Wewe ulipona nini?
Miguu hii nilikuwa na inauma. Ilianza hii miguu kuwa inauma ikawa inajaa misuli hii, nikitembea ni kama nimefungwa jiwe. Baada ya ile jana kamata wachawi ukawa umetuombea sasa, nikawa nimeanguka, nikawa nimepoteza fahamu, nikaja huku mbele. Baada ya hapo ukafunga, tukawa tumerudi. Sasa sikutoa ushuhuda.
Hongera mama, basi pokea ulinzi, hautaugua tena. Tutawapa kesho nafasi wote mtashuhudia, lakini niwape ulinzi. Ni hawa mbele tu, msitoke kwenye viti kuja. Chukua upako. Chukua upako. Jamani, usishikilie muda mrefu, unashika kidogo na achia.
Na watoto mapacha wawili. Doto alifariki ukabaki na huyu Kurwa.
Nikabaki na Kurwa.
Nikiwa na kamata wachawi hapa kwenye hiyo operation kamata wachawi, umeanza kumuona mtoto wako tena
Nikaanza kumuona mtoto wangu Doto aliyefariki mwezi wa 12.
aliyefariki. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kufanya muujiza?
Oh yes.
Biblia inasema fufueni kama kuna mchawi alikamata mtoto wako, natamka akafiwe na Mungu akurudishie heshima. Pokea kibali. Pokea kibali na mtunza mtoto huyo aliyebakia. In Jesus mighty name. Nenda kaketi, nitamuuliza Mungu mtoto wako nijue yuko wapi, na Mungu atasema nami. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Huyu binti ananiambia asikii kitu. Nani anamfahamu? Njoo. Alizaliwa akiwa kiziwi.
Amna, nimemzaa mzima.
Ni mtoto wako?
Mtoto wangu wa pili.
Ikatokea tu asikii.
Alipofika form 2 muhula wa pili anaanza kufanya mtihani, akaacha kuwa anasikia masikio.
Pole. Wangapi wanaamini atasikia sasa? Biblia inasema viziwi, viziwi, mabubu, viwete.
Watasikia, tembea.
Wangapi waliona kiwete anatembea pale? Haya, wangapi wameona bubu akiongea pale?
Amen.
Sasa ni zamu ya nani? Ya kiziwi. Sogea hivi mama. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kumfungua mtoto huyu kutoka katika uziwi na ataanza kusikia kama mwanzo, na ndoto yake ya masomo itatimia katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Yeah. Unaitwa nani?
Lailati.
Ameongea. Subiri. Unaitwa nani?
Lailati.
Unaitwa nani? Mpe mic karibu. Unaitwa nani?
Lailati. Lailati.
Anasikia.
Mecha, mecha, do something dirty.
Umepona, sawa? Haya maji utachanganya na maji ya kuoga, utaoga, utalala. Wachawi hawatafunga masikio yako tena na utafaulu sana katika masomo yako. Ongea. Kashamaliza kidato cha ngapi?
Form 4.
Sasa hajamaliza. Eti wewe umemaliza shule?
Ndiyo, nimemaliza kidato cha nne.
Jibu swali. Unataka kuolewa? Nikupe mchumba hapa.
Hapana bado.
Si una malengo? Si una malengo? Unataka Mungu akuweke juu? Unataka ufanikiwe?
Ndio.
Nenda kafanikiwe. Bado hajamaliza. Sawa? Unataka kumwozesha?
Hapana.
Na kuona mwanangu, usikubali kuolewa sasa hivi. Tafuta elimu tena. Mungu atakufikisha mbali na utamlea huyu mama yako. Sawa? Hongera. Nenda kwa amani ya Mungu. Piga makofi, sema imewezekana.
Imewezekana.
Sema imewezekana.
Imewezekana.
Sema imewezekana.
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 Imewezekana. Yeah.
Yesu akuponye. Huyu amepoza. Umepoza? Mwili wote. Pole. Tangu Lini? Ah, kumbe hawezi eh? Jesus. Nani amemleta huyu mama hawezi kutembea? Ni wewe? Ameparalyze. Ha? Tumia vizuri mic. Amepoza.
Amepooza miaka 7 na kuongea
Miaka mingapi? Kwa hiyo mnamsaidia tu kwa kumshika na ku nini?
kumshika, kumwongesha.
Lala, lala, lala. Mnamwogesha, mnamshikilia kwa miaka yote saba.
Yote 7.
Leo ataoga mwenyewe na atatembea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu unayetenda miujiza, mpe nguvu huyu mama ainuke, atembee mwenyewe. Mrudishie afya yake aliyoibiwa, ponya damu yake, mpe uzima mkamilifu. Kwa jinsi nitakavyoinuka mtumishi wako, ndivyo ikawe rahisi kwake. Katika jina la Yesu, amen. Mimi nimeinuka au sijainuka? Kwa nini na yeye asiinuke? Njoo, inuka katika jina la Yesu. Acha mama, yani hapa ni Mungu anafanya kazi. Twende, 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 twende. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu.
Yes.
Mama, shake, shake, shake. Mama, naona una furaha sana.
Nimefurahi sana kutembea mwanangu wa miaka 7 jana.
Kwa nini umefurahi? Pole pole, miaka 7. Kumbe ni mtoto wako.
Mtoto wangu.
Umefurahi anapotembea.
Nimefurahi.
Pole mama, Mungu ametua mzigo wako. Yes, wakalisheni kwenye viti vya viongozi pale. Saidie na huyo nenda naye. Haya, twende na wimbo hapo wakati wanakwenda. Subirini, nakuja. Nakuja wanangu, mwe mnanisikiliza. Nakuja. Tusimame. Wote wote tusimame. Naomba wanangu sikiliza. Ngoja nimwelimishe kwa upendo. Iko hivi, anayenitumia ni Mungu. Nikielekeza kitu mkichelewa kuelewa mnapishana na muujiza. Nimesema subirini pale na msikiliza Mungu, alafu nakuja kufanya kazi. Umeelewa mama?
Amen, Daddy.
Na watumishi watendakazi ndio kazi yenu ya kusaidia, mnajua kipi saa ngapi, kipi wakati gani. Kwa mfano kuna mama yuko pale amesema mume wake ni kichaa, tumsaidie, na Mungu ameniambia anamponya, lakini saa yake bado. Kwa hiyo msubiri, si ndio? Wangapi wako tayari kumsubiri Bwana?
Amen.
Inueni mikono juu.
Mtumishi wa Mungu Meshack, beba maono wa taasisi ya Sinai pamoja na mama waje mbele hapa. Jesus Lord. Usishushe mikono yako, tuko na ibada moja kubwa sana ya baraka leo. Ooh, my Lord. My Lord. Joseph John juu ya madhabahu. Simameni hapo. Wana wa Mungu, haijatokea tu kuwepo hapa Sinai. Baba huyu mnayemuona ndiye Mungu aliyempa maono ya kujenga majengo yote haya kwa ajili ya ibada. Ametumia pesa yake ya mfukoni kuwekeza kila kitu hapa. Hajawahi kuomba sadaka kwa mtu, pamoja na mkewe. Na Mungu amewapa wasaidizi wengi wako hapa. Huyu ndiye kiongozi mkuu wa huduma hii ya Sinai. Mama ni msaidizi wake na huyu ni katibu wao. Mimi nimekuja hapa kama baba wa kiroho wa huduma hii ya Sinai. Na Mungu ameniambia upako huu mnaouona niwaachie watu hawa maradufu zaidi.
Yes. Do it, Major.
Siku ya kesho nitahudumu pamoja na wao kwenye hii madhabahu.
Oh, yes.
Mutayaona maajabu ambayo hamjawahi kuona. Mungu atawatumia kwa namna ya ajabu. Maana usiku wa leo Mungu alinionyesha ninazungumza nao juu ya sadaka ya madhabahu, halafu Roho wa Bwana akashuka kwa nguvu juu yao. Ninakumbuka roho ya Eliya ilivyoenda maradufu zaidi kwa nani? Kwa Elisha. Kesho nitaachilia upako juu yao, na nikiachilia upako juu yao watahudumu pamoja na mimi kwenye hii madhabahu, na mambo makuu yatatendeka hapa ndani.
Yes.
Kesho tunakamata mchawi, tunakamata mshirikina, tunakamata mganga wa kienyeji. Yaani yule aliyeenda kwa mganga, mganga na mteja wake kuanzia leo anapata tabu. Lakini jambo Mungu alioniambia kuhusu kesho, nimeona malango yanafunguka. Mungu ameniambia umetafuta kwa miaka mingi, tutakapohudumu kesho kwenye hii madhabahu, malango ya mafanikio yatakufungukia yenyewe.
Amen. Yes, Major.
Nani yuko tayari kufungua mlango wake?
Uko tayari.
Listen to me. Biblia inasema bisheni mtafunguliwa.
Oh, yes.
Kesho ni siku ya kufungua mlango wako. Kama umetafuta pesa hujapata, mlango wa utajiri unafunguka.
Ndio.
Umetafuta ndoa hujapata, mlango wa ndoa unafunguka.
Yes. Amina.
Umetafuta uponyaji hujapata, mlango wa uponyaji unafunguka.
Yes. Amen.
Mlango wa ndoa unafunguka.
Yes.
Mlango wa kila kitu.
Amen. Yes.
Mwambie jirani yako, liamini hili neno.
Liamini hili neno.
Kesho ni siku ya kufungua malango ya baraka yaliyofungwa.
Kesho ni siku ya baraka yaliyofungwa.
Niwaulize, jana niliuliza, wangapi mnajua kwa nini wafungwa hawatoki magerezani, hawaondoki kwa hiari yao? Kwa sababu malango yao yamefungwa. Lakini Biblia inasema Petro akiwa gerezani pamoja na Sila, malaika wa Bwana aliingia ndani ya gereza akamwambia Petro, inuka utoke gerezani. Maandiko yanasema minyororo ikamkatika na malango ya gereza yakafunguka yenyewe.
Ndio.
Bwana amenituma kufungua mlango wako, utaingia kwenye orodha ya matajiri katika mji huu.
Amen. Napokea. Jesus.
Nitatumika pamoja na hili jeshi. Hawa ni wanangu na Bwana amewathibitisha ndani ya moyo wangu. Na kwa hiyo ameniambia kesho nimimine mafuta juu yao, na mafuta ya upako yatakapoingia, mwingine atapita huku, mwingine atapita kule, na tukikutana namna hii, kila kilema hapo atakuwa amepona, kila mwenye magonjwa atakuwa amefunguliwa, kila mwenye shida atakuwa yuko.
Amen. Yes.
Awabariki.
Jesus.
Nendeni mkaingojee hiyo siku ya kesho. Nendeni mkaingojee siku ya kesho. Kesho tutahudumu hapa watu wangapi?
What?
Watano. Kuna mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji. Mimi nitasimama, mama nabii atasimama, mzee Meshaki atasimama, mke wake atasimama, katibu atasimama. Watu watano tutaingia na upako wa neema ya kitume na kinabii juu ya mkutano.
Yes.
Mambo yasiyokuwa ya kawaida yatafanyika.
Amen.
Sasa kwa kuwa kesho ni siku ya kufungua mlango, wako watu ambao hawakupata karatasi. Naomba muwagawie haraka. Kama hukupata hizi karatasi, njoo uchukue, utaandika mahitaji yako yote na mlango utafunguliwa kupitia hii karatasi. Njoo nimchukue. Kama ulichukua jana, usichukue tena. Wewe ambaye hukupewa karatasi hiyo, kesho hiyo karatasi ndiyo funguo za mbinguni zitakazo kufungulia mlango wako wa kujenga nyumba yako wewe mwenyewe. Haleluya, haleluya. Njoo chukue karatasi ya ufunguo. Ni karatasi ya upako wa kufungua malango yaliyofungwa. Mlango wa ndoa, mlango wa maisha, mlango wa uzima unafunguka. Zote zimeisha. Okay, zilizobaki mrudishe. Msiondoke, mnaenda wapi watu wa Kahama? Nina dakika chache tu kumaliza na nyinyi. Mnaondokaje wakati Bwana anataka kuwatendea jambo? Inua karatasi yako niibariki ili ipate haki ya kufanikisha maisha yako. Mliochukua jana na mliochukua leo, inua karatasi yako na nikupe maelekezo ya namna ya kufungua huo mlango. Sema, Baba, nimeamini juu ya haya niliyoyaona, sijasimuliwa na mtu, nimesikia kwako wewe mwenyewe na nimeyaona kwa macho yangu.
Nimeamini juu ya haya niliyoyaona, sijasimuliwa na mtu, nimesikia kwako wewe mwenyewe na nimeyaona kwa macho yangu.
Karatasi hii isiyo na doa ukanitumie kuandika mambo yangu yote ili yapate kufunguliwa.
Karatasi hii isiyo na doa ukanitumie kuandika mambo yangu yote, ili yapate kufunguliwa.
Siku ya kesho ni siku yangu ya kufungua mlango.
Siku ya kesho ni siku yangu ya kufungua.